Tumetumia muda wa kutosha vizuri, na naamini Bwana ameniwezesha kuufikisha ujumbe kwa uzuri wake, na hivyo tuliweza kuona ya kwamba maandiko yanatusaidia tujue shida yetu ni nini, na tuligundua shida yetu ni dhambi na suluhisho lake ni nini. Shida hii ya dhambi ni kwa sababu pia tuna hali ya dhambi, hali ambayo inatufanya tuwe rahisi zaidi kutenda dhambi kuliko kutenda haki. Yaani hata mtoto mdogo anayezaliwa leo humfundishi kuwa mbinafsi, si ndio? Humfundishi kutenda dhambi, humfundishi kuwa mchoyo, humfundishi mtoto kufanya vitu ambavyo ni viovu. Yeye mwenyewe tu automatic anakuwa mchoyo. Ni rahisi hata mtoto mdogo unampa andazi alafu unamwambia nipatie kidogo, anakuminyia hivi kidogo, na mwingine anaweza hata asikupe. Hii hali ya choyo, ubinafsi ni matokeo ambayo kwa kweli yametukuta baada ya dhambi. Baada ya sisi kutengana na Mungu, tuna mienendo yote ya kutenda mambo maovu na hatuna wokovu wenyewe ndani yetu. Tunamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukaangalia kwamba ni kwa nini sasa Yesu anastahili. Tukaona maandiko matakatifu yanatusaidia kuona ya kwamba kwanza Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 5 inasema utimilifu wa wakati akaja. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Mstari wa 14 inasema neno akaja kwetu akatoa namna ya mwili. Kwa hiyo ni Mungu. Na jana tukaangalia wazo la kiteolojia na katika hali ya kujiuliza kwamba hivi kwa nini Mungu asingemtoa malaika basi aje achukue hilo deni. Ukienda kusoma kile kitabu cha History of Redemption, maana ni series, lakini ukisoma Wazee na Manabii, hata Pendo Lisilo Kifani linaonyesha mbinguni malaika walikuwa tayari kutoka kwa ajili ya kuja kumwokoa mwanadamu, lakini haikuwezekana. Kwa nini? Bado Lucifer angepata hoja. Kwa hiyo aliyekuja kumwokoa mwanadamu si kiumbe wa kawaida, bali ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huu wimbo na nyimbo kama hizi zina nguvu, kwa sababu zinatuonyesha kwamba kwa kweli sisi wenyewe hatuna nguvu yoyote, sisi tumeokolewa kwa neema. Na tumaini letu la wokovu ni Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu Kristo ni neno aliye hai ambaye tunampata kupitia neno lililoandikwa, Biblia na Biblia peke yake. Yaani hapa sitaki kupepesa macho kwamba eti kuna kitabu kingine kinaambatana. Ninamaanisha huyu Yesu tunamjifunza kupitia neno lililoandikwa, maana ni neno aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, ambalo ni Biblia, na Biblia peke yake ndio njia ya kuweza kuunganisha moyo wangu na neno aliye hai. Na jana tukajifunza pia kwamba hebu tujitahidi sana kuimarisha. Sio rahisi, ni vita, lakini hebu tujitahidi kuimarisha kila tendo linalotusaidia kusogelea maandiko matakatifu. Yaani hiyo ni fursa ya wewe kuzidi kukua katika kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukulie rahisi, yaani kuna baraka tele katika kumjifunza Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo usomaji wa Biblia kwa mpango, jitahidi, pambana. Bwana Yesu asifiwe. Usomaji wa lesoni Mwongozo wa kujifunza Biblia, pambana, usiache. Maana haiwezekani kuunganisha moyo wangu na Kristo kama neno lake halitalainisha moyo wangu kwanza. Hii siri ya jinsi ambavyo tunaokolewa, hii siri inafunuliwa kwenye hili neno. Haifunuliwi kwa movie za Hollywood, haifunuliwi kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa hili neno. Kwa hiyo shughuli yoyote itakayonifanya nirudi hapa, hiyo ni shughuli ya kuithamini. Bwana Yesu asifiwe. Na naithamini kwa faida yangu, kwa ajili ya mimi mwenyewe kuokolewa, kusoma vitabu vya roho nabii, kuhudhuria Jumatano siku za maombi kanisani, majuma ya maombi yanapoitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndipo utaona neno linataka niendeje, alafu utaona jinsi ulivyo dhaifu, na kisha utamwomba Bwana nguvu akuwezeshe kuishi sawasawa na mapenzi yake. Maana yote haya yanafunuliwa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umepewa kazi kanisani, ni mpaka uwe na muda na neno la Mungu ndipo utagundua kumbe kuna karama. Na hizo karama, hata nimepewa kazi ambayo naona siwezi kuifanya, nikiomba Mungu anipe karama atanipa. Ni siri inayofunuliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mimi ninawatia moyo rafiki zangu na wasafiri wenzangu, jitahidini kuunganika na Kristo kupitia neno lake. Nasema jitahidini kuunganika na Kristo kupitia neno lake. Leo tunaenda sehemu ya pili ya hapa hapo kwenye maandiko matakatifu. Tunaangalia kipengele kinasema uvuvio wa maandiko haya. Kesho na kesho kutwa tutaenda sehemu ya pili kwa ujumla ya somo letu ambayo inasema jinsi ya kutafasiri maandiko matakatifu. Na nakusihi usikose. Usikose. Lakini leo tunaingia sehemu ya pili ya somo la kwanza ambayo inasema sasa uvuvio. Maandiko haya yalitufikiaje? Haya maandiko yalitufikiaje? Naomba msomaji unisaidie kusoma Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16. Kwa ajili ya bonus utasoma na 17. Karibu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Okay, msomaji utatafuta, utakuwa na mic, nitasoma hii kwa sasa kwa ajili ya muda. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Neno hili pumzi ya Mungu ndilo ambalo limekuja kutafasiriwa sasa kama uvuvio. Na kwa kweli tangu Musa mpaka Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo waliandika kwa sababu walivuviwa. Na hili neno cha ajabu ni kwamba katika mazingira yetu sio neno geni sana kwa watu. Na hivyo hata hapa nikiuliza maana ya uvuvio, zipo theory au dhana nyingi ambazo zinaweza zikatoka zikimaanisha uvuvio ni nini. Na pia ni kwa sababu mihimili ya imani zinazoongoza jamii zetu sasa, nikiongelea Uislamu, Kristo, madhehebu mbalimbali, Wanafundisha uvuvio kwa jinsi tofauti tofauti sana. Ndugu zetu Waislamu wanaamini ya kwamba uvuvio ambao kwa lugha yao wanaita wahi au wahi ni ile hali ambayo mtu alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu, na sana Mtume Muhammad alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu katika hali ya kukariri, na ujumbe ulitoka kwa Mungu mbele ya kiti cha enzi moja kwa moja, na haukuongezwa koma wala nukta, isipokuwa ulichukuliwa kwenye ubao fulani ambao ukanyofolewa ukaletwa na malaika Gabrieli mpaka kwa Ibrahim, kwa Mtume Muhammad. Na hivyo wapo watu ambao wanaamini ya kwamba uvuvio ni kukariri, yaani Roho wa Mungu alimwongoza mtu anene katika hali ya kukariri, na ilitakiwa ni nukta kwa nukta, koma kwa koma, sentensi kwa sentensi. Yaani ni kana kwamba Roho wa Mungu saa nyingine basi, maana iko verbal na dictation. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kama vile Roho wa Mungu alishikilia mkono wa mtu akaanza kumuongoza kuandika pasipo kujua yeye mwenyewe, anaandika na koma na nini, kila kitu kinatoka kwa Mungu. Hiyo ni dhana ipo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingine ni kana kwamba aliambiwa kitu fulani akakiweka hivyo kama ambavyo Mungu alitaka kiwekwe. Hiyo ni dhana mojawapo. Lakini tunapokuja kwenye maandiko matakatifu, Biblia na Biblia pekee yake, tunajifunza mambo na Mungu mwenyewe aliandika kupitia chanda cha kidole chake akiwa amemwita Musa ongee naye. Kuna wakati pia Mungu aliambia watu, kwa mfano kama Yohana alipokuwa akiandika kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kuanzia Ufunuo sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ukija kusoma mpaka sura ile ya 14 mstari wa 13, utaona Yohana anaambiwa kwa kanisa la Efeso, kwa kanisa la Sardi, kwa kanisa andika. Na anaambiwa andika, anapewa maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha Yohana anaandika. Lakini kuna saa uvuvio, kulingana na Biblia tunajifunza ya kwamba watu waliona. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Walionyeshwa vitu fulani, yamkini saa nyingine walielewa walichokiona, lakini kuna wakati hata hawakuelewa walichokiona, ila Roho wa Mungu aliwasukuma kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika haya yote ninaomba tuelewane, alafu niingie kusema vitu ambavyo vitatuongoza siku hii ya leo. Mambo machache sana. Jambo la kwanza, kwa jinsi ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato na tunavyosimama kwa kujifunza maandiko na Biblia kama msingi wa mafundisho yote, uvuvio ni dynamic. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuja kwetu na njia moja. Kuna saa aliongea, kuna saa aliandika mwenyewe, kuna saa alimvuvia mtu, kuna wakati alisukuma ndani. Yaani mtu alipata msukumo akaanza kutafuta habari, kutafuta habari, kutafuta habari, na kisha akaanza kuziweka kwenye kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nayasema haya ili niliwaambia jana, najua haya maeneo ni maeneo ya ndugu zetu wa mama mdogo, na mara nyingi wanakujaga kwetu wakijaribu kutafuta makosa kwenye hili neno. Nayasema haya kwa sababu wanayapataga makosa kwa sababu hawaelewi maana ya uvuvio ni nini. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sasa wewe ukielewa maana ya uvuvio ni nini, utaweza kuwasaidia. Na ndio maana ninakuja na somo hili asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvuvio, mchakato wa uvuvio ulikuwaje? Tunasoma katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 21, ni fungu ambalo tumelisoma sana. Nasema watakatifu waliongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuandika. Mungu aliwaongoza, maana hakuna unabii uliokuja kwenu kama apendavyo mtu fulani tu, bali wanadamu waliongozwa, waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafunuo yaliwekwa katika lugha ya kibinadamu. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Ni kweli kulikuwa na wazo la Mungu, lakini hili wazo la Mungu aliliweka katika akili ya mtu. Na mwisho wa siku Mungu akaruhusu wazo lake liwekwe katika kumbukumbu kwa lugha za wanadamu, lugha ambazo zina mapungufu, kwa sababu kwa kweli wanadamu tuko katika hali ya dhambi. Halo? Kwa hiyo hata Musa, mnafahamu Musa alikuwa ni mdhambi pia. Halo? Halo? Musa aliua, si mnafahamu hicho kitu? Akiwa Misri. Kwa hiyo pamoja na mapungufu na kasoro ni ushuhuda wa Mungu. Yaani Mungu alifunua, alivuvia watu na sio maneno. Niseme kidogo hapa. Mungu alivuvia mtu wazo, aliwekea ule ufunuo wake ulikuwa ndani ya akili ya mtu na wala sio maneno. Kwa maana hiyo, baada ya Musa kupata ule msukumo ndani yake, akaanza kuandika. Na wala Musa alikuwa haandiki akidhani ya kwamba tutafikiwa sisi. Yalikuwa ni kwa sababu anasukumwa kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anaandika Musa, kuna wazo fulani liko kwa Mungu, anajaribu kuliwasilisha, maana hilo wazo limetoka kwa Mungu kuja kwake. Sasa anapoliweka, anaweka katika lugha ya wanadamu yenye mapungufu. Wangapi walishawahi kusikia habari ya Ellen G. White katika kile kitabu cha kutayarisha njia, njozi yake ya kwanza alipofika mbinguni? Wangapi walishasikia? Kuna vitu aliona alishindwa hata kuweka kwenye lugha ya wanadamu kuvieleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanadamu, kulingana na hali yetu ya dhambi, tuna lugha yenye mapungufu. Sasa habari njema ni hii. Kwenye haya maandiko, japo yamewakilishwa kwenye lugha za wanadamu zenye mapungufu, lipo wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mama uliyepata hilo na ukasema amina. Katika haya maandiko liko wazo la nani? La Mungu. Na hili wazo halionekani tu juu juu. Linahitaji unyenyekevu, linahitaji maombi unapoenda kujifunza maandiko ili uweze kulipata hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Na linahitaji kuzingatia taratibu za kutafasiri maandiko ili uweze kupata hilo wazo. Habari mbaya ni hii: usipokuwa na muda na hili neno, utakariri mafungu wewe, lakini hujapata wazo la Mungu. Alo, imekaa sawa hiyo? Usipokuwa na muda na hili neno, mzee wangu mwalimu wa kwaya, kama huna muda na hili neno, huwezi kupata hilo wazo la Mungu. Na kama unalipitia juu juu, utabaki nalo juu juu, umekariri mafungu da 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 da, lakini hilo wazo hewa. Na hata hivyo ukisoma Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, ya tumaini, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu analo wazo lake ambalo aliliwakilisha kwa Musa, na hilo wazo ambalo lilikuwa kwa Musa Ameliandika kwa lugha yenye mapungufu. Mimi ninasoma lugha yenye mapungufu ili nilipate lile wazo la Mungu lililokuwa kwenye akili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kidogo hicho. Na nataka niseme hapo moja kwa moja, na ndio maana tuna Biblia moja, mzee wangu mzee Kipute. Tuna Biblia moja, lakini tuna madhehebu mangapi ya Wakristo? Mengi sana. Na yote ni kwa sababu watu wanasoma juu juu, hawanyenyekei kwa ajili ya kuongozwa na Roho wa Mungu, hawarudi ili kupata lile wazo la Musa ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani ya kichwa cha Musa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Adventista wa Sabato. Maana kanisa hili tangu mwaka 1986 katika kikao cha General Conference lilifanya uamuzi wa kusoma na kutafsiri Biblia ili tupate lile wazo la mwandishi. Na kesho tutayaona hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuna hii miongozo ya kujifunza Biblia. Usiichukulie poa lesoni. Yote ni ili turudi kupata wazo la mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo ndio wazo kutoka kwa Mungu. Na niseme hapa, maana mimi kwa kawaida ninavyofanya, asubuhi nikiamka nasoma lesoni, nasoma Biblia, nasoma kesha la asubuhi. Alafu waga nikiwa na mke wangu na familia yangu, waga na kusomaga kesha la asubuhi na lesoni na yeye asubuhi, jioni tunasoma tena lesoni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa hiyo mimi nakuwa napata faida ya kusoma lesoni mara mbili, asubuhi, jioni, na ndio ibada yetu inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hivi kwa sababu nimeshasoma lesoni ya leo asubuhi. Sasa nawatia moyo, someni lesoni ya leo, msilale bila kuisoma, kwa sababu inafundisha yale yote ambayo pia tumeyasema hapa tangia juzi. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ambayo naendelea kuyasema sasa. Kwa maana hiyo liko wazo la Mungu kwenye maandiko matakatifu ambalo linahitaji unyenyekevu na kujifunza na kunyenyekea ili tuweze kulielewa. Roho wa Mungu atuongoze kulielewa. Na ndio maana nilisema mwanzo, unapoenda kusoma maandiko matakatifu, omba. Omba Roho wa Mungu akuongoze kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa twende sehemu ya pili. Kuvuviwa na waandishi. Ilikuwaje kwa waandishi? Maana kuna mambo mengine tutaenda kuiangalia practical kabisa siku ya kesho na siku ya Ijumaa. Mungu alitumia waandishi wa aina mbalimbali. Sasa hii sio kama vitabu vingine vya imani, Biblia. Utasoma mahali fulani utaona Mungu aliongea au ujumbe wa Mungu ulikuja kupitia mtu anaitwa Balaamu, mtu ambaye alikuwa ameamua kumwasi Mungu kabisa. Lakini bado kwenye hichi kitabu kuna ujumbe wa huyo mtu ambaye aliamua kumwasi Mungu, lakini bado akanena ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hii yote inatuthibitishia kwamba huyu Mungu ni mkuu. Yaani hata uamue kwenda naye kinyume, kuna saa anaweza akakutumia alafu ukaendelea kupotea. Na ndio maana pastor anachokisema kwa habari ya viongozi, viongozi tujitahidi kunyenyekeza mbele za Mungu ili tupate karama tuweze kuimaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kauli moja nilisikia inanitisha mpaka sasa. Inasema hivi: Mungu anaweza kutumia kijiti kilichopinda kuchorea mstari ulionyooka. Hashindwi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mimi naweza nikawa ndani ya kanisa ninafanya ninavyotaka na wala sijisalimishi kwa Kristo, sijengi uhusiano wangu na Kristo. Alafu Mungu akanitumia akachora mstari ulionyooka kwa ajili ya watu walioko nje waingie ndani. Sasa ikifika mimi natupwa nje, wao wanaingia ndani. Tunamwona pia alimtumia mtu kama Daudi ambaye ameandika Zaburi, vitabu mashuhuri ambavyo watu wengi wanavisoma, Wakristo kwa wasio Wakristo. Lakini huyu Daudi pia alifanya dhambi ya ajabu. Alichukua mke wa mtu akaua. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapoanguka, faraja, neema, msamaha na kurejeshwa kunapatikana kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alimradi rehema ipo.
Maana tunapoongea hapa bado mlango wa rehema uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu kama hao. Nasema kuna wakati waandishi hawa, maana wako wengi, siwezi kuwataja wote. Musa mnafahamu aliua na kadhalika. Lakini Paulo aliwatesa Wakristo, aliwaua Wakristo, lakini bado Mungu alikuja kumgeuza baadaye. Waandishi wote wa Biblia walikuwa wanadamu wenye asili ya dhambi. Walihitaji neema ya Mungu kila siku. Ukisoma Warumi 3 mstari wa 12 inasema wote wametenda dhambi, hakuna afanyaye mema hata mmoja. Walihitaji neema ya Mungu, na katika hiyo neema ya Mungu pia iliwawezesha kuishinda dhambi. Wakati fulani walishinda dhambi, walikuwa katika Kristo, walikuwa katika tabia ya Kristo, lakini pia ni katika hiyo neema ndio Mungu aliwatumia wakaandika, wakaweka jumbe hizi katika kumbukumbu. Oh, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikimbie. Namba 3. Katika hili, maana la pili lilikuwa ni kuvuviwa na waandishi. La tatu nasema namna ya maudhui ya ufunuo. Kuna wakati Mungu alinena katika njozi na ndoto, lakini kuna wakati alisikika katika ufahamu wa ndani. Haya nimeshasema. Niende uvuvio na historia. Hili ni jambo la muhimu sana, naomba ulizingatie. Mungu hakunena na hawa watu wakiwa kwenye mazingira ambayo nisemaje, mazingira ambayo hatuwezi kuyaona yakitokea leo. Labda nisome hapa, anasema kuaminika kwa maelezo yake ya kihistoria. Unaanzia hapa, kwa kuangalia yaliyotukia, masimulizi au kazi zilizoandikwa au ufunuo wa moja kwa moja, vyote yalimfikia mwanadamu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mungu anafunua mpango wake akishughulika na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndiyo kuna wengine walienda wakatafuta taarifa, lakini wengine wakawa wanasukuma moja kwa moja, lakini wengine wakawa wanapata maono na kadhalika, ila waliyapata kwenye muktadha fulani, kwenye mazingira fulani ambayo yalikuwa aidha ya kisiasa, ya kiuchumi, na haya mazingira yapo hata leo. Nitasema vizuri, kuaminika kwa maelezo yake ya kihistoria, yani unaangalia kwamba hivi historia wakati ule Isaya anasema katika Isaya 1 mstari wa 18 na 19 kwamba haya njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Je, wakati huu Isaya anasema maneno haya, mazingira yake yalikuwaje ya kihistoria? Hali ya kisiasa ilikuwaje? Hali ya kiuchumi ilikuwaje? Hali ya kijamii ilikuwaje? Utagundua ya kwamba alikuwa anasema kwenye wakati ambapo kulikuwa na hali ya kisiasa aina fulani, kulikuwa na ubadhirifu, kulikuwa na mazingira ambayo ni potofu, watu wanafanyana dhuluma. Na ndio amesimama nabii huyu Isaya ambaye alikuwa nabii wa mjini, alikuwa nabii wa Yerusalemu, anasimama anaambia watu haya njoni, Bwana anasema njoni tusemezane, hata kama mnafanya hivi na hivi Mungu atawasafisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliongea haya mambo wakiwa kwenye mazingira mahususi yaliyokuwa yamezungukwa na mambo ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, kama ambayo yametuzunguka sisi leo. Halo, wangapi wananielewa? Bwana awabariki sana. Anasema kuelewa usahihi hutuongoza kwenye uzima na kumwelewa Mungu. Na kama hatutaelewa haya mazingira ambayo yalikuwa yamezunguka maandiko matakatifu, hatutaweza kufikia uzima. Yaani ni lazima tutumie muda wetu kutafuta hivi wakati Daudi anasema katika Zaburi ya 62 mstari wa 8, alikuwa kwenye mazingira gani? Anaposema, enyi watu mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Daudi alikuwa kwenye mazingira gani? Kuelewa haya mazingira yaliyokuwa yamemzunguka kunatusaidia kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kujua ujumbe ambao Mungu alikuwa anataka ufikishe kwetu. Lakini mwisho Ni usahihi wa maandiko. Usahihi wa maandiko, kama vile Yesu alivyofanyika mwili akakaa kwetu. Biblia ilitolewa katika lugha ya kibinadamu ili sisi tumwelewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vile Yesu ambavyo alikuja kufanyika mwili, maandiko haya yametolewa ili sisi tumjue huyu Yesu, japo yana lugha zenye upungufu. Ukisoma kwa mfano Luka 1 mstari wa 4, muda wangu naona umekimbia, lakini ukisoma Luka mstari wa 4, Luka sura ya kwanza mstari wa 4, sikiliza Luka yeye mwenyewe anavyosema ni kwa nini anaandika haya maandiko. Luka anasema, nianzie mstari ule wa kwanza: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Anaongelea wale mitume waliokuwa pamoja na Yesu. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote. Amefanya research, amefanya tafiti tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, yani kukuandikia kwa uzuri. Theofilo ambaye ni huyu ni mtu fulani hivi alikuwa ameandikiwa na Luka, inaonekana alikuwa sio mtu mdogo sana. Anasema Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Kwa hiyo Luka alikuwa amefanya tafiti za kutosha, alafu akaandika ili ampelekee Theofilo, ambaye huyu Theofilo inaonekana alikuwa ni Mkristo aliyefundishwa habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio uvuvio maana yake. Hii ndio maana ya uvuvio wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome hapa sentensi, paragraph moja muhimu sana tunapomalizia huu upande. Nisome hii paragraph, inasema maneno haya: umoja wa maandiko matakatifu. Kusoma kijuujuu Biblia kutaleta uelewa wa kijuujuu. Mungu hakujifunua kwetu kwa mfululizo wa maagizo, bali amejifunua kidogo kidogo kupitia mfuatano wa vizazi, kwamba ni kwa Musa kwenye nyika ya Midiani au kwa Paulo akiwa gerezani. Pamoja na kuandikwa kwa vizazi vingi, bado Agano la Kale na Agano Jipya haviwezi kutenganishwa. Mungu ametualika tumjue kwa kusoma maandiko na kukamilishwa na kupewa uwezo wa kutenda mema. Nitarudia sentensi ya mwisho. Mungu ametualika tumjue kwa kusoma maandiko na kukamilishwa kwa kupewa uwezo wa kutenda mema. Uwezo wetu wa kutenda mema, ambayo ndio hilo tunda la Roho, mwinjilisti Nashon amelisema hapa kwa nguvu kabisa asubuhi, unatokana na sisi kuunganika na maandiko matakatifu. Nimalize kwa kusema, napenda nukuu moja ya mchungaji katibu wetu mkuu Pastor Kajiru Elitabo. Anasema maneno haya: kujaribu kutenda matendo ya kujaribu kumtii Mungu kwa amri zake pasipokuwa na uhusiano naye kwa kujifunza neno lake kila siku ni sawa sawa na kujaribu kutumia nguvu za shetani kumtii Mungu. Nitarudia. Tunapojaribu kufanya matendo ya ibada pasipokuwa na uhusiano na Mungu wa kujifunza neno lake kila siku ni sawa sawa na kujaribu kumtii Mungu kwa kupitia nguvu za nani? Za shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tugeuke na nisome mafungu yale ambayo nilianza nayo, Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. 17, sikiliza kwa makini. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Biblia inasubiri wale watakaoongoka na mbingu kupitia kujifunza kila siku ili wakamilishwe waweze kutenda kila tendo jema. Bwana awabariki sana.
Amen.
Tusimame tuombe, na tutaomba sala kuu au sala ya Bwana. Tusimame tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana awabariki sana.